CCM oye! Sio kweli, sijua mmechoka nini. CCM oye! Wazee huko kuna shida gani? Hapa CCM tuna jambo letu. Sasa mimi nakata hapa kwa mwandishi wa habari hapa. Hapa mtakaa kimya. Huku mtakaa kimya. Ngoma nataka iende huku. Kwa sababu mheshimiwa mbunge yuko hapa na mwenyekiti wa CCM wilaya na kuangalieni, mwenyekiti wa kata yuko hapa. Kabla sijazungumza nataka waone. Tunaanza hapo kuja huko.
Tuende.
CCM oye! Haya, nyika ni kimya. Hiyo zawadi nitakayoitoa mkishinda. Hey. Nyika ni kimya, msiharibia. CCM oye! Mwenyekiti nisaidie. Mbona kama draw? Ha? Mheshimiwa mwenyekiti wa kata yetu ya Kiegeani, tupo Miburani eh? Musini una nini? Yuko wapi? Hongera sana. Mwenyekiti wetu wa kata ya Miburani, mwenyekiti wa CCM wilaya, mgombea wetu wa nafasi ya ubunge, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Lakini tambue uwepo wa wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa, nitambue uwepo wa viongozi wote wa kata hii, lakini tambue uwepo wa kaimu katibu wa CCM wilaya, sekretarieti mwenzangu, nitambue uwepo wa wagombea wa udiwani tarafa ya Kusini mkiongozwa na mgombea mwenyeji kaka yangu Gulam. Lakini tambue uwepo wa mabalozi wetu, wazee wetu maarufu, lakini tambue uwepo wa wanachama wote na wananchi ambao mmehudhuria kwenye mkutano huu. Kipekee nitambue uwepo wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini nitambue uwepo wa waandishi wetu wa habari. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. CCM oye! Ndugu zangu, leo tupo Miburani na mimi nimesimamishwa hapa. Wapo viongozi wengi wamekwisha kuzungumza, nami kwa muktadha wa chama chetu nimepewa jukumu kuwa mzungumzaji kwenye mikutano hii. Kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza kwenye jambo tunaloenda nalo tarehe 29 ya mwezi wa 10. Lakini mimi niseme, kabla sijaanza kuzungumza, mimi nilitambulisha hapa wagombea wa udiwani, nilitambua uwepo wao wa tarafa yote ya Kusini. Mwenyekiti, ikupendeze ni wanyanyue mmoja baada ya mwingine. Sitaki wazungumze, lakini wasalimie na wamuombee kura diwani wa kata hii kwa uchache sana, wamuombee kura mbunge wetu kwa uchache sana. Nianze na swahiba wangu, kipenzi changu, rafiki yangu, mwalimu wangu wa siasa aliyenifanya mpaka leo Nikaweza kusimama kwenye hadhara kama hii. Alhabibi Suleiman Kasim Kijuju Sharif, karibu.
CCM oye! Miburani oye! Alichosema mwenezi hapa, hizi oye ni wageni ambao waalikwa, tumekuja hapa, tunataka wenyeji. Wageni tuliofuata shughuli tukae kimya, tuangalie wenyeji. Miburani oye! Miburani oye! Asante sana kwa kupata nafasi hii, nashukuru Mwenyezi Mungu. Leo tuko Miburani na mimi na langu Kilindoni, na naona Bwana Gulamu naye atakuja na wengine watakuja, lakini na sisi tumesindikiza msafara huu kwamba kuja kuona kwamba Miburani ipo safi, watapata CCM kura. Kwa hiyo kusimama kwangu hapa mimi namwombea kura Bwana Gulamu, Gulamu mchapakazi, mpaka na mimi namuonea donge. Kuna baadhi ya vitu nilikuwa namwomba kabla hajawa mgombea, ilikuwa anajenga misikiti humu, anaweka visima, mimi nilikuwa namwomba na ninyima, lakini kwa sasa nakuomba kwa sababu wote ndio wagombea na Mwenyezi Mungu atatujalia tutapita, nami nataka visima kule. CCM oye! Basi na Mheshimiwa Kipanga, wengi washazungumza, mimi siye nikaribu kubwa kumwombea kura. Namwombea kura Mheshimiwa Kipanga aendelee kuwa mbunge na tumwombee zaidi kwa Mwenyezi Mungu awe waziri kamili. Lakini pia mkubwa wetu wa juu ndo kichwa Mama Samia, tukipata kura nyingi za Samia zaidi, hata tukishindwa kwenye ubunge kidogo na kwenye udiwani yeye akawa juu, basi ndio neema kwa mheshimiwa wetu mbunge. Na kuombeni jamaa, tafadhalini tusipoteze Miburani. Maanake mimi kila nikiangalia naona wachache, nimezoea Kilindoni wengi. Sasa hapa kila nikiangalia naona mbona Miburani yenyewe iko hivi kweli? Haya, CCM oye!
CCM oye! Kakaangu Muksin.
CCM oye! Miburani oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima yako na viongozi wote waliokuwepo meza kuu, mimi nizungumza kwa machache kwa sababu muda uruhusu na sio rafiki. Mimi mzaliwa hii kata, Mheshimiwa Mwenyekiti, labda hiyo unafahamu, na nimesoma kama alivyosema mama yangu Bizedi kwenye shule yetu kongwe hapa, lakini pia na historia yangu hapa. Kwa wana Miburani wengi wanafahamu. Kwa leo nimekuja hapa kwa sababu Bwana Gulam ameniomba naye, kwa sababu na mimi pia nina jambo langu kesho wapi Kegeani. Kwa hiyo ameniomba leo nilikuwa sio hapa, na mimi nikaanze harakati zangu, kwa sababu mimi kata yangu kidogo watu wake wengi zaidi. Kwa hiyo lakini leo nipo hapa kwa dhumuni moja tu la kuja kumsapoti ndugu yangu Gulamu, lakini pia kumwombea kura Mheshimiwa Kipanga na mama yetu. Mimi namfahamu Gulamu zaidi ya nyinyi ambaye, kwa sababu mimi Gulamu damu yangu. Baada ya mama yangu ndo anafuata baba yake Gulamu. Kwa hiyo ni mtoto wa ndani ya familia. Kwa hiyo mimi namfahamu Gulamu uwezo wake upoje. Na ninafahamu na nina uhakika ndugu zangu wa Miburani, mumuunge mkono Gulamu. Ndani ya muda mfupi, ndani ya kipindi hiki, kama Mwenyezi Mungu atatuwezesha kwa nafasi zetu tunazozienda kuzipambania, basi wallahi wa billahi Miburani mtakuja kunikubali kwa kauli yangu. Gulamu ni mpambanaji, ana uwezo mzuri sana. Lakini hata mimi mnaweza kusema ni good advantage kwenu, kwa sababu mimi ni mzaliwa wa hapa, lakini leo nipo Kegeani, pia wameniamini zaidi vile vile. Kama mwanzo vumbi langu lilivyokuwa, Shalbada walikuwa wanalijua, lakini sasa tupo pamoja. Kwa hiyo na kule nimeenda kuliamsha, nimeliamsha kwenye chama hiki dume na watu wamekubali kazi. Sasa tukiingia mjengoni panapo hai na uzima, basi walahi nyinyi mnaweza kusema kama mna madiwani wawili hivi, lakini nitaonyesha. Wanasema mtunzwa kwao mpenda kwao, sijui Kuna lugha fulani. Kwa hiyo na mimi pia sitoacha ndugu zangu Miburani, ila nawaomba munipe nguvu, na nguvu hii namtaka Gulamu niwe naye kule. Na wala msiwe na hofu, kwa sababu kwanza ni watoe hofu na CCM. Hizi chaguzi hazikuwa ugomvi, na ndio maana mnamuona mzee wangu Malenga yupo hapa akiamini kuna nafasi za kupokeana. Kwa hiyo niwaombe mumpe kura nyingi Gulamu, uwezo wake mzuri, lakini msimwache jembe letu Mheshimiwa Kipanga. Na imani hiki ambacho kimezungumzwa mnakiona kama masihara, swala ya barabara ya rami. Msione ajabu ili jambo likatokea kweli. Baada ya kuwa TARURA likawa TANROADS. Basi inshallah nimuombe kura pia mama yetu Mama Samia. Nyinyi ni wanawake mliowapa wengi, lakini naomba na wanaume vijana wengine, ili swala kumwacha mama tusimwache. Jitihada aliyoonyesha mama kwa Mafia tunapaswa sisi kumshukuru. Si kumshukuru kwa miradi peke yake, lakini pia kuna mshukuru kwa kutuletea jembe kuendelea kuwa naye Mheshimiwa Kipanga. Maana nikisema jembe mseme kasema kimbao, nasema Kipanga. Kwamba kutuletea mpaka leo kuendelea kumwamini alipoachwa mpaka alipofikisha. Na uweza Mwenyezi Mungu akijalia basi akawa kamili baada ya naibu. Tumuombe dua. Baada ya kusema hayo, nawatakia kila laheri. Karibuni Utende kesho tunazindua na sisi. Asante.
Kila kona, barabara tunaziona.
CCM oye! Tulikuwa na diwani wa kata ya Ndogoni, lakini kwa bahati kuna dharura imetokea, katoka yuko nje eneo hili kwa kazi maalum. Ndugu zangu, hao ni madiwani wetu wa tarafa ya Kusini, na kwa maksudi kabisa tumekuja nao kuona namna gani kwa pamoja tunaungana kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaenda kushinda. CCM oye! Baada ya utangulizi wa madiwani wetu hao, ndugu zangu, nimesimama kwenu kwa unyenyekevu mkubwa, kwa heshima zote, kuwaomba na kuwasihi.